Mungu katika malaika wake na watakatifu wake atukuzwe.
Celebrando la solennità di San Pietro e San Paolo, vorrei ricordare tanti martiri che sono stati decapitati, bruciati vivi e uccisi specialmente al tempo dell'imperatore Nerone, proprio su questa terra nella quale voi vi trovate ora.
Baba Mtakatifu Francisko Jumatatu tarehe 29 Juni 2020 akiwa kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani ameongoza ibada ya misa takatifu kwa ajili ya maadhimisho ya sherehe ya Watakatifu Petro na Paulo, miamba wa imani, walioyamimina maisha yao kama sadaka safi na ushuhuda wa imani yao kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Katika mahubiri yake amekazia mambo makuu mawili, yaani umoja unaofumbatwa katika upendo na utofauti katika mateso, sala na ushuhuda wa imani. Amebariki palio takatifu 54 watakazovishwa maaskofu wakuu walioteuliwa kati ya mwaka 2019 2020 kama alama ya Kristo mchungaji mwema, alama ya umoja na mshikamano na halifa wa Mtakatifu Petro. Pili ni unabii unaosimikwa katika ushuhuda wa Injili inayomwilishwa katika uhalisia wa maisha kama kielelezo cha upendo kwa Mungu unaoleta mabadiliko makubwa katika maisha ya watu. Baba Mtakatifu akiwa kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani Jumatatu tarehe 29 Juni 2020 ametafakari kuhusu Mtume Petro na Paulo, wasimamizi wa mji wa Roma. Uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani ni mahali ambapo inasadikiwa kwamba Mtakatifu Petro aliuawa kikatili na kuzikwa katika eneo hili. Safari ya maisha ya Mtakatifu Petro inaweza kuwa ni dira kwa maisha waamini kiasi hata cha kusadaka maisha yao kwa ajili ya Mungu aliye hai. Hata kwa Mtakatifu Paulo mtume wa mataifa alijisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Akaona yote kuwa si mali kitu ile kumpata na kumwambata Kristo Yesu mkombozi wa ulimwengu. Baba Mtakatifu mara baada ya sala Malaika wa Bwana kwa namna ya pekee aliwasalimia watu wa Mungu wanaoishi na kufanya shughuli zao mbalimbali mjini Roma wakati wa maadhimisho ya sherehe ya watakatifu Petro na Paulo, wasimamizi wa mji wa Roma. Baba Mtakatifu kwa maombezi ya watakatifu Petro na Paulo amewaombea wananchi wote wa mji wa Roma ili waweze kuishi maisha yanayozingatia utu na heshima ya binadamu ili hatimaye waweze kuwa ni mashuhuda wa furaha ya Injili. Ni katika muktadha huu wa ushuhuda wa imani kiasi hata cha kuyamimina maisha yao kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake, Baba Mtakatifu amewakumbuka watakatifu mashuhuda na waungama imani walioteswa wakauawa kikatili na wengine kuchomwa moto kwa mashtaka ya uongo. Hivi ndivyo ilivyotokea kwenye madhulumu ya Mfalme Nero tarehe 19 Julai 64 alipoteketeza mji wa Roma kwa moto pamoja na kuwachoma Wakristo wengi wao wakiwa bado hai na wakaendelea kuungua taratibu kwa ajili ya kutoa mwanga kwa mji wa Roma. Ndiyo maana Mama Kanisa kila mwaka ifikapo tarehe 30 Juni anawakumbuka wafiadini wa kwanza wa kanisa la Roma. Uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani ni mahali patakatifu sana, kwani hapa, anasema Baba Mtakatifu, ni mahali ambapo palilowanishwa kwa damu ya mashuhuda na waungama imani. Baba Mtakatifu ametambua uwepo wa watu wa Mungu kutoka Kanada, Venezuela, Colombia na sehemu mbalimbali za dunia waliokuwa wamebeba bendera za nchi zao. Hija waamini na watu wote wenye mapenzi mema kwenye makaburi ya watakatifu Petro na Paulo mitume isaidie kuimarisha imani na ushuhuda kwa Kristo Yesu na kanisa lake.